Timia rasmi, H Baba amejitoa Konde Gang kwa Harmonize na amekuwa chawa wa Diamond Platnumz kindakindaki, naweza kusema hivyo kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea tayari kamwani follow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kama haitoshi pia amemfollow Diamond Platnumz pekee. Sasa unaweza ukaona kwa kiasi gani yuko so determined kuwa karibu na Simba Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course mambo yamesha kuwa mengi na tuseme tu muda ndo hautoshi hivi sasa. Jana Diamond Platnumz tunafahamu juzi alifanya show kali kinomanoma kwenye Grammy na ikawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walizungumzia. Sasa H Baba akawa moja kati ya watu ambao aliposti, akaposti kipande ambacho wengi wamekiposti wakimpongeza Diamond Platnumz, kisha akasema japo sikukubali ila kwa hili umeua, umeua. Sasa baada ya yeye kuandika hivyo, watu wengi sana pale kwa posti wakaanza kumvaa wakimwambia njaa mbaya zinamsumbua, amehama kutoka Konde Gang na kurudi WCB Wasafi na nini na nini. Of course wameongea vitu vingi sana watu, jambo ambalo ye mwenyewe design fulani kama limemvuruga hivi na akajikuta anazidi kutoa mapovu. Akaposti posti nyingine ya Diamond Platnumz, kisha akasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa hili umeua japo sikukubali, ila kama naanza kukuelewa hivi, kwa hili umeupiga mwingi, hongera Diamond Platnumz. Na akaweza kuongeza kwa kusema hii peji ni yangu, sio ya kikundi. Sasa ameshaanza kumkataa Harmonize moja kwa moja, na sasa amekuwa chawa pro wa kwake Diamond Platnumz, na imepelekea vitu vingi sana. Of course kuna mwingi, kwenye posti nyingine pia aliposti akasema hivi: mnatakiwa mjifunze, mimi nina maisha yangu binafsi, nimeridhika nayo, sina ninacho ni cha kwangu, sijashawishiwa na mtu yeyote kumposti Simba. Akamtagi Diamond Platnumz na kisha akasema ni mimi mwenyewe na kihelehele changu, kama anafanya poa, kwa nini nisimposti? Waswahili wanasema maneno kibao, narudia, msukuma hanunuliwi na hanunuliki hata siku moja. Mimi sio mwajiliwa wa mtu, ni mwanamuziki pia ni shabiki kama mwanamuziki mwenzangu, kaupiga mwingi nisiseme. Nasema kwa hili Diamond Platnumz kaupiga mwingi. Ameua ati nini? Ameua ati nini? Ameua. Jeshi la mtu mmoja ndio mimi, rais wa Insta ndio mimi, H Baba, wengine feki feki. Kosa langu ni kiherere changu mwenyewe na peji ni ya kwangu mimi mwenyewe, sipangwingwi. Mimi sio chawa, mimi ni shabiki mkubwa, nikikubali nimekubali kutoka moyoni, najitoa kufa kupona. Ameandika hayo H Baba kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiongeza msisitizo kwamba amemwelewa sana Diamond Platnumz Simba, na hilo halina ubishi na hakuna ambaye atabadilisha mawazo yake. Sasa licha yeye kujitetea kwa namna hiyo, kitendo tu cha yeye kumwanifollow Harmonize ambaye ndo alikuwa mtu wake wa karibu kabisa na walishare momenti nyingi za pamoja, alafu ghafla tu binivua akamwanifollow, kimewafanya watu washinde kuikubali story ambayo anaitoa na kudai kwamba tayari kanunuliwa, kwa sababu pia siku kadhaa hapo nyuma alionekana kuwa karibu na watu wengi wa WCB Wasafi. Alionekana akiwa na Issa Azam, mmoja pia kati ya watu wa karibu sana wa WCB Wasafi, akaonekana na Baba Diamond, na watu wengi wakawa wanachukulia masiala masiala, lakini muda ulivyozidi kwenda tayari kaonekana mazima upande wa WCB Wasafi, na imekuwa gumzo, watu wanazungumza sana kuhusiana na hii issue, wengi wakidai njaa mbaya zimemponza na ameamua sasa kujirudi kwa Simba, kwa Diamond Platnumz mazima ili kuweza kupata chochote kitu. Kama mnakumbuka kwenye video ambayo alipatikana akiwa na Issa Azam, Walikuwa wanamwambia akienda kwa Diamond Platnumz atapata gari, na akawa anasema akimpa atakunya kutoka pale ambapo wanazungumzia mpaka Mwanza. Sasa design fulani watu wengi wakampaga za uso kipindiko, akimwambia anajiongelesha lakini analihitaji, na saizi sasa wengi wanamwambia ameanza ku make move ili akalipate hilo lindinga ambalo aliambiwa siku ile atalipewa. Mambo yameshakuwa mengi na saizi tunaweza kusema Harmonize hana mtu kwa upande wake, kwa sababu design fulani kama wale wote ambao walikuwa karibu yake wameupiga mwingi kwa kumuhama hivi, na wote wamerudi WCB Wasafi. Tulimwona alianza Kajala akajitoa kwa Harmonize baada ya migogoro ya kimapenzi iliyotokea baina yao, na toka pale akawa shabiki damdamu wa kazi za WCB Wasafi. From there onward mambo yakawa mengi sana. Muda mfupi baadaye tukamuona amejitoa, ameanza kuwa karibu sana na watu wa WCB Wasafi, Sara Masai, Sara wa kwake Harmonize, na watu wakashangaa sana cause Sara alikuwa mke kabisa halali wa Harmonize, na of course baada ya kuwa karibu tu na watu wa WCB Wasafi akaanza mpaka kudai mali kwa Harmonize, na of course baada ya hilo kutokea aliyefuata alikuwa Mwijaku ambaye pia alipewa dili la kuwa balozi wa Wasafi Bet Official na akaanza pia kuwa chawa chawa fulani hivi. Of course baada ya Mwijaku akaonekana H Baba pale Usafini, lakini pia hakuwa fuli amehama, na saizi sasa rasmi amehamia mazima kwa Simba na anamfagilia kinomanoma, licha ya kwamba mwanzo alikuwa akimponda. Hiki kitu kimekuwa gumzo na kimeibua miemko kwa watu wengi sana, wakizungumza story tofauti tofauti ambazo zimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii zikisababisha stori za hapa na pale. Na of course kwa hivi sasa naweza kusema Harmonize anapitia kipindi kigumu, japo hataki kuonyesha, lakini yuko depressed sana, kwa sababu hata vitu ambavyo anavifanya recently vimekuwa vinaelezea hali yake kiafya ilivyo si sawa, kwa sababu kwanza anaanzisha a project, anawatagi watu kwamba watakuwepo, alafu kumbe hajazungumza nao, wanambasti kama hivyo. Lakini pia mara anahangaika kuingia kwenye kwaya na nini na nini, na anapelekea watu kumzungumzia sana sana sana, japokuwa kwa sasa sijajua kinakwenda kutokea nini, lakini pia tayari story ni nyingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho naweza kukuahidi mtizamaji, nikijua lolote jipya limetokea, nitakachofanya ni kurejea hapa nije nikujuze pia wewe hapo ambaye unatakiwa kujua. Muhimu kwa sasa, mpenzi mtizamaji, baki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho kwa upande wangu mimi nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya. Tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa muda huu sina lolote lile la kukwambia zaidi ya neno kwa.